Ni Jumamosi nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 11 2021. Kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatema cheche yaichapa Ruvu Shooting mabao 3-1, huku rekodi ya Manula ikiwa namna gani? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Namungo muda wa hukumu. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwania mpira hapa kwa ajili ya kufunga goli, miongoni mwa magoli ambayo wameweza kuyafunga dhidi ya Ruvu Shooting. Na habari nyingine nasema Neymar aipa pancha PSG. Gazeti Uhuru wanawake michezo leo Jumamosi linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yang'aka ukatili wa kijinsia katika mchezo wa soka. Tanzanite matumaini kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Arsenal Chelsea zinavyochuana ligi kuu wanawake England. Habari nyingine nasema Mashauzi kuwasha moto Dodoma. Nandy kupepea tena Dubai. Na habari nyingine nasema Rose Muhando kuibuka na nyimbo mbili mpya. Habari nyingine nasema Simba yailipua Ruvu Shooting, Yanga Namungo mzigoni leo. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Pablo aanza na moto Simba, ni baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Ukatili wa kijinsia walitafuna soka la wanawake nchini. Habari nyingine nasema Ufukweni ya fuzu fainali, Mauasama kwenda kimataifa zaidi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Yanga mikononi mwa Namungo. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania yatoa mchezaji bora COSAFA. Habari nyingine nasema uchaguzi bodi ya ligi kuu Desemba 4 Bagamoyo. Amber Lulu asema mimi pesa tu, mapenzi hayajawahi kunitendea haki. Na habari nyingine nasema mataifa matano yaliyofuzu fainali za kombe la dunia kwa bahati ya mtende. Basi kuyajua yapo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na NBC Premier League leo hii ni Yanga versus Namungo huko Ilulu Lindi. Gazeti Sport Tanzania leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasaka heshima, yapania kuvunja mwiko kwa Namungo leo. Habari nyingine inasema ni vita ya Liver Arsenal Anfield saa 2:30 leo usiku, sio mechi ya kukosa. Na habari nyingine inasema Lingard ndio basi tena United, Koulibaly hajutii kutoichezea Ufaransa. Na habari nyingine nasema siri ya mafanikio ya Tyson ya vuja. Nukuu katika gazeti hili leo nasema sio ukubwa wa mtu bali ukubwa wa moyo wake ndiyo muhimu, asema Evander Holyfield. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa nasema tumewasha, Pablo aanza na mzuka, arejesha mipasi, Desemba ikishinda goli 1 kwa magoli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba, na huku ikiendelea kubakia katika nafasi ya pili katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ikifikisha pointi 14 nyuma ya Dar es Salaam Young Africans wenye pointi 15. Habari nyingine nasema dozi iendelee, Nabi atamba, Namungo wacheka, makocha Simba kushuhudia vita. Namungo versus Young Africans leo saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Ilulu huko mkoani Lindi. Habari nyingine nasema ligi leo Mbeya City versus Mtibwa Sugar saa 8 kamili mchana huko Mbeya. Leo ni big match kati ya Liverpool na Arsenal, na hapa kuna takwimu zao ambapo wameweza kukutana head to head. Basi Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani nani anapewa nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mapema tu, Pablo azipigia hesabu pointi za Yanga. Simba ikishinda 3-1, Kagere Kibu waimaliza Ruvu Shooting, aanza na ushindi wa kibabe Simba. Na habari nyingine nasema Aucho augua ghafla aachwa daa. Feitoto Mayele wala kiapo kuifunga Namungo. Na habari nyingine nasema boss Simba avujisha siri ushindi wa Yanga. Boss Simba avujisha siri ushindi wa Yanga. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Leicester versus Chelsea saa 9:30 alasiri na Liverpool versus Arsenal ni saa 2:30 usiku. Ni ligi kuu ya Uingereza, si mechi za kukosa hizo. Basi gazeti la Champion ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.